Jina naitwa Helen Limo, ni meneja huduma wa Airtel Money. Leo ni siku ya wanawake duniani na kwa kipekee sana Airtel tumejumuika na wanafunzi mbalimbali kutoka vyuo mbalimbali Tanzania ambao wanasomea masomo ya teknolojia, na kama theme ya siku ya wanawake duniani inasema Dig It All. Kwa leo pamoja na wanafunzi tumejaribu kuwa inspire, kuwapa mbinu mbalimbali za kuendelea kupambana kwenye masomo yao, lakini wakiangalia mbele hususan kwenye masuala ya teknolojia na jinsi gani teknolojia inaweza ikaja kufanya mabadiliko kwenye society zetu. Kama Airtel Money tunatumia teknolojia yetu katika mambo yetu mbalimbali ambayo tunayafanya hapa ofisini kila siku. Tunatumia teknolojia kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata huduma zilizo nzuri ndani ya muda. Kwa hiyo kwenye kipindi chetu kama tulivyotoka hapo, tulikuwa tunaongelea jinsi gani huduma ya teknolojia au teknolojia inatusaidia. Kuna mifano mbalimbali, mfano wa huduma za mikopo. Wateja wanaweza wakapata mkopo bila kwenda kuzunguka kutoka jirani mmoja kwenda jirani mwingine. Kupitia simu yake tu anaweza akapata mkopo na kufanya marejesho ndani ya muda ambao ameambiwa. Kwa hiyo huduma teknolojia inatusaidia sana kwenye maisha yetu ya kila siku kama Watanzania na kama wanawake. Leo msisitizo mkubwa ni kusema kwamba kila mwanamke ana nafasi katika teknolojia, kila mwanamke ana nafasi ya kutoka kipekee kwenye kazi, kwenye ufanisi alionao kwa kutumia teknolojia.
Kwa jina naitwa Dorothy William Nyamwihula, nipo Airtel kitengo cha IT, upande wa Airtel Money kama application support specialist. Kwenye hii siku ya wanawake, ningependa kuwa inspire au kuwa encourage watoto wa kike ambao wanataka kuingia kwenye hii sekta ya IT, kwa sababu kwanza tuna upungufu au tuna underrepresentation ya wanawake, lakini kwenye kudesign au kwenye kutengeneza bidhaa za kiteknolojia inabidi kuwe na wanawake wengi ili tuweze kupata pia idea ya mwanamke inasemaje au perspective ya mwanamke. So fresh perspective ya mwanamke ni muhimu sana. Theme ya mwaka huu inasema ni digital innovation and technology for gender equality. So personally I believe kwamba the more women we have in the technology industry itasaidia kwenye solutions solving ambazo zinawahusu wanawake zaidi.
Jina naitwa Madeline Pius Nyambacha, ni mwanafunzi wa chuo cha Dar es Salaam, University of Dar es Salaam, mwaka wa tatu. Nachukua Bachelor's in Science in Molecular Biology and Biotechnology. Nimefurahi sana kuwepo leo hapa kupewa nafasi na Airtel pamoja na ikishirikiana na DTBI kufika mahali hapa kusherehekea siku ya wanawake duniani. Nimepata kufurahi kujua kwamba kuna nafasi tofauti tofauti ambazo wanawake wanashikilia na wanaweza kusimamia vizuri na wakawa viongozi na pia wakawasaidia wanawake pia kwa wanaume kufanya majukumu yao na kutekeleza vizuri kujenga jamii yetu. Niko hapa kwa ajili ya mimi pia kujifunza kwamba mwanamke kama mimi naweza nikafanya chochote na nikawa mtu yoyote kwenye hii dunia, na kuhakikisha kwamba wanawake wenzangu pia wanaweza kukuja kufika nafasi hii na kufanya majukumu yao bila kuwa na wasiwasi.
Naitwa Lucentieli Anzame Ndosa. Mimi ni mwanafunzi wa University of Dar es Salaam UDSM second year, nasomea computer engineering. Nimependa sana siku ya leo hapa Airtel tumeweza kujifunza mambo mengi kuhusu opportunity za wanawake, sio Tanzania tu lakini dunia nzima, namna ya ku encounter problems kutumia technology, jinsi kwamba hata hapa Tanzania wanawake ambao tunasomea IT tunaweza tukapata opportunity nyingi sana. Tumeona role models wetu wengi sana wameongea pale, wametufundisha fields tofauti, namna ambayo ya kuanzia chini mpaka tutakapofika kwenye professions. Yeah, kwa nimefurahi sana kuwepo hapa.
Naitwa Stella Kibacha, ni mkurugenzi wa rasilimali watu Airtel Tanzania PLC. Siku ya leo ambayo ni siku ya wanawake duniani, tukiwa tunasherehekea theme ya Digital All and Technology. Sisi kama Airtel Tanzania tumeandaa event kwa ajili ya wanawake ambao ni Airtel Divas, ambayo itafanyika hapa kwa ajili ya kuwa encourage kuweza kuendeleza vipaji vyao katika ukuaji wa kiteknolojia. Kwa hiyo internally kama wanawake wa Airtel tutakutana mchana wa leo ambao itakuwa ni muda wa kuanzia saa 6, saa 7 kwa ajili ya kuweza kuzungumza jinsi gani ambavyo tunaweza tuka empower sisi wanawake wenyewe, tukajiempower kuweza kuendeleza skills zetu Katika upande wa teknolojia. Lakini pia tumeweza pia kuwaalika wanafunzi kutoka vyuo tofauti tofauti, vyuo vikuu vya Dar es Salaam, vyuo vikuu vya IFM na vyuo vikuu vingine ambavyo viko nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kuwaonyesha ni nini ambacho Airtel kinafanya ili kuweza kukuza vipaji vya watoto wa kike ambao wanasoma katika faculty za science na teknolojia. Kwa hiyo kwa siku ya leo wanafunzi karibu 30 wameattend hapa na tumeweza kuwaonyesha ni jinsi gani ambavyo Airtel Tanzania ina encourage katika gender diversity, kuweza kuhakikisha kwamba participation ya wanawake inaongezeka katika ajira, kuweza kuhakikisha kwamba participation ya wanawake katika uongozi inaongezeka. Hivyo tumeweza kushare nao maneno machache ambayo yanaweza kuwa inspire na kuwa motivate ili waweze kufanikisha malengo yao baada ya kumaliza elimu zao za vyuo vikuu. Kwa hiyo kwa siku ya leo kwa pamoja internationally tunasherehekea na kuweza kuhakikisha kuonyesha jinsi gani ambavyo Airtel ina facilitate katika kuajiri wanawake hasa hasa katika upande wa sayansi na teknolojia.